Law anna al-ibad awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum qamu fi sa'idin wahid fasalu Allah subhanahu wa ta'ala fa'ata kulla wahidin minhum mas'alata. Enyi ndugu zangu Waislamu, lau kama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wote, wa mwanzo wao na wa mwisho wao, wa mwanzo walioumbwa na mpaka mwisho watakaoondoka, wanadamu na majini wote walioumbwa, qamu fi sa'idin wahid, wote hawa wakakusanyika wakasimama sehemu moja, fasalu Allah, alafu wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kulla wahid, kila mmoja wao akaomba yale anayoyahitaji na anayoyataka. Fa'ata Allah kulla wahid mas'alata, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akampa kila mmoja kile alichokiomba. Ma naqasa dhalika min mulkihi, jambo hilo halitopunguza chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa kama yunqisu almikhyat idha udkhila fil bahr, ni kama vile kinachopungua pale sindano inapozamishwa katika bahari alafu ikainuliwa. Unadhani sindano ile imepunguza nini katika maji ya bahari? Na huo ndio ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnas antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ni mafakiri kwa Allah, nyinyi mnamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghani, lakini Allah amejitosheleza mwenyewe, hahitaji kitu chochote wala hahitaji mtu yoyote. Nahnu alfuqara ila Allah, sisi ndio tunahitaji mambo mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni mafakiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in watabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ibad fattaqun, enyi waja wangu niogopeni na mcheni mimi. Akasema kuwazungumzisha waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, muogopeni na mcheni Allah haki ya kumwogopa na kumcha, na wala msifariki nyinyi isipokuwa ni wenye kujisalimisha na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Inna Allaha khalaqa al-khalq wa askanahum hadhihi al-ard wa hum ajizun. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba viumbe tofauti aliumba Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akawaekea makazi yao katika mgongo huu wa ardhi, na hali ya kuwa wao hawawezi kujisimamia wenyewe mambo yao, bali hawawezi kurekebisha maisha yao na mwenendo wa maisha yao, hawawezi wenyewe. Viumbe hivi vikawa ni vyenye shida na uhitaji mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikhtiyaran wa idtiraran. Uhitaji huu ikiwa ni kwa uamuzi au ni nje ya uwezo wao, wanamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, na shida zao na mahitaji yao, la yasudduha ahadun siwa, hakuna anayeweza kuyatimiza isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndiye anayeweza kurekebisha mambo yetu, ndiye anayeweza kunyoosha hali zetu, ndiye anayeweza kusimamia maisha yetu, ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ufakiri na uhitaji ausafuna dhatiya sarmadia, ni sifa za maumbile yetu za milele. Kila siku tutamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Walghina walmulk walizz, na utajiri na ufalme na utukufu. Ausafuhu Allah subhanahu wa ta'ala dhatiya alabadiya, ndiyo sifa za Allah subhanahu wa ta'ala za uhalisia wake wa milele, kajitosheleza yeye. Allahu walghani wa antumul fuqara, Allah ni tajiri, amejitosheleza kwa kila kitu, na nyinyi ndio mafakiri, nyinyi ndio mnamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyowaumba viumbe hawa Allah subhanahu wa ta'ala takafala birizqihim wahda, akabeba jukumu la kuwapa riziki yeye peke yake. Hakuna mwingine anayetoa riziki isipokuwa Allah. Inna Allaha huwa ar-razzaq, ndiye mwenye kutoa riziki Allah subhanahu wa ta'ala. Aliwaandikia riziki zao kabla wujudihim, kabla ya kuwepo kwao katika hii ardhi, kabla ya kuja kwao katika mgongo huu wa ardhi, tayari alishaandika riziki zetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawma nutfa, hakika ya mmoja wenu hukusanywa maumbile yake. Kwanza anavyoanza nutfa, ni tone la manii siku 40 katika tumbo la mama yake, alafu linageuka lile tone linageuka linakuwa ni pande la damu siku 40, alafu 40 nyingine linageuka pande lile la damu linakuwa ni nofu la nyama. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala humtuma malaika yamfukh, anapulizia roho katika nyama ile na mifupa ile inapatikana roho. Kisha anaandikiwa mambo manne: rizqahu wa amalahu wa ajalahu wa shaqiyun huwa am sa'id. Mambo manne anayoandikiwa, ataandikiwa riziki yake. Wallahi twataabika mioyo yetu, riziki ilishaandikwa. Wa amalahu, na matendo yake, na mauti yake. Mata yulad wa mata yamut, lini atazaliwa na lini atafariki. Wa shaqiyun huwa am sa'id, ataishi kwa tabu au kwa furaha. Kila kitu kimeshaandikwa. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, arrizq ashaddu talaban lilabdi min ajalihi, riziki ni yenye kumtafuta mja, riziki ya kutafuta wewe kwa ukali zaidi kuliko mauti yanavyokutafuta.
Kama utaikimbia itakufata ulipo, ikiwa ni riziki yako. Ikiwa ni riziki yako hata iwe umbali gani itakufikia, na ikiwa sio riziki yako hata iwe baina ya mdomo wako, wallahi hutoipata. Walan yakhruju, na wala hawataondoka katika mgongo huu wa ardhi, na wala mauti hatomfikia mmoja yoyote miongoni mwetu, hata yastakmila rizqahu, mpaka riziki yake aliyoandikiwa aipate kamili. Anapofariki mmoja katika mgongo huu wa ardhi, ndo hapo riziki yake imekamilika, ndio hapo kila alichoandikiwa akipate ameshakipata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anna nafsan lan tamut hatta tastakmila ajalaha, nafsi yote haitofariki mpaka ikamilishe riziki iliyoandikiwa. Hatta tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha, mpaka siku yake ya kufa itakapofika muda wake na riziki yake yote akaipata. Fattaqullah, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ajmilu fi talab, na fanyeni uzuri katika kutafuta riziki zenu. Wala yahmilanna ahadukum istibtaa rizq, na wala lisije likambeba mmoja wenu likamsukuma kuchelewa kwa kuipata riziki yake. An yatlubahu bimaasiyati llah, akaamua kuitafuta riziki ile kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah ta'ala la yunalu ma indahu illa bitaati, hakika yale yaliyokuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala hayapatikani isipokuwa kwa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Asije mmoja akaona riziki imechelewa au jambo hajalipata akaamua alitafute bimaasiyatillah, kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika zama zetu vijana wingi fitna kubwa yao waliokuwa nayo riziki, ni swala la riziki. Utamkuta kijana afanya anayoyafanya kwa sababu atafuta riziki, fala yubali min halal au min haram, hajali anachokipata ni kwa njia ya halal au ni kwa njia ya haram, ili mradi napata, ili mradi nakusanya. Fitna. Dini yetu ya Kiislamu ikaja hasana, ikatuhimiza na kutusisitiza sisi Waislamu ala talab rizq, kwanza kutafuta riziki. Tusikae kizembezembe, tutafute riziki zetu. Fa innahu qad haram, na hakika dini yetu imekuja ikaharamisha kila tariq, kila njia inayokuwa ndani yake kuna uharamu katika kuitafuta hiyo riziki. Mahma kana ighra'u, haijalishi utafanikiwa kiasi gani au ukashawishika na kuvutika kwa kiasi gani. Haramu huwa haram wa halal huwa halal. Haramu itabakia kuwa haram na halali itabakia kuwa halal, hata kama utaona kuna faida kubwa, kuna manufaa makubwa nayapata ndani yake. Waman istajala rizq bilharam munia alhalal, na yoyote atakayefanya haraka kuifata riziki kwa njia ya haram, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamnyima yale yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa ya halal. Inna min ni'ami llahi subhanahu alkhafiyya ala ba'dhi an-nas al'aish fi dhilli al-faqr, hakika miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizojificha kwa baadhi ya watu, miongoni mwa neema ya Allah kwa baadhi ya watu zilizojificha neema hizi ni yule mtu akaishi chini ya ufakiri. Ni neema, lianna alghina khatarun alayhi, kwa sababu huyu utajiri ni hatari kwake yeye.
Idh huwa bawabatul at-tughyan, kwa sababu utajiri kwake yeye huenda ikawa ndiyo mlango wa kibri na kuvuka mipaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah anajua hali zetu, anazijua nafsi zetu, anajua kila kitu chetu. Huwa ya'lam wa antum la ta'lamun, na ninyi hamjui lolote, hamjui kipi bora kwenu wala hamjui maslahi kwenu, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Famina nnasi man la yuslihuhu illa alfaqr walau ightana lakafar. Kuna watu miongoni mwa watu hawanyoki wala hawawi wema isipokuwa kwa sababu ya ufakiri. Lau kama angetajirika huyu angekufuru. Alaysa alfaqr ni'ma? Kwa mlango huu haijakuwa ufakiri ni neema. Yataqarrabu ila Allah subhanahu, kwa ufakiri wake anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard. Lau Allah angekunjua riziki akazifungua hizi riziki kwa waja wake, akawapa kila mmoja wetu anachokitaka, kila mmoja akapewa lile analolitaka mwenyewe, labaghau fil ard, wangefanya dhulma na ufisadi na uharibifu katika ardhi. Walakin yunazzilu biqadar ma yasha, lakini hapana, Allah anateremsha kwa kiwango maalumu anachotaka, anampa kila mmoja kile anachokihitaji tu kwa vile anavyotaka. Innahu biibadihi khabirun basir, hakika Allah kwa waja wake ana habari ya hali zetu sisi, anatujua vizuri, basir, mwenye kutuona. La kwanza, Muislamu anatakiwa aridhike na kile alichoandikiwa miongoni mwa kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yake iwe mutmain, atulie nafsi yake, atambue anna makhtarahu Allahu lahu fahuwa khairun lah mimma yuriduhu, kuwa lile alilomchagulia Allah subhanahu wa ta'ala, lile alilompa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kheri yake kwake kuliko lile analolitaka mwenyewe. Huenda ukalitaka jambo Allah asikupe akakupa jengine. Huenda ukataka mke, ukataka watoto, ukataka mali, ukataka kila aina ya riziki, Allah akakunyimia, akakubania riziki hii. Basi tambua, wallahi ndiyo kheri yangu. Wangapi kabla ya kuoa walikuwa wema, walipopewa wake tu wakawa waovu? Wangapi kabla ya kupata watoto walikuwa wacha Mungu, walivyopata watoto tayari hawana muda tena, watoto wao wakawashughulisha na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi walipokuwa na maradhi walikuwa wacha Mungu wanyenyekevu, wakiomba dua wanalia, waliporudishiwa afya yao wakaanza kibri, wakamwasi Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Walaksu bilaks, na kinyume ndiyo hivyo hivyo. Wangapi kwenye utajiri ni wema, walivyopewa ufakiri wakakufuru. Na wangapi kwenye afya wakawa wacha Mungu, walipopewa maradhi wakakata tamaa na rehma ya Mola wao na wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anna makhtarahu Allahu lak fahuwa khairun laka mimma turidu, mimma anta turiduhu. Kuwa na yakini moyoni tu, hili ninalopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kheri yangu kuliko lile ninalolitamani na kulitaka. Huyo Muislamu kwanza anatakiwa aridhike nafsi yake na akdari za Allah subhanahu wa ta'ala. Na la pili ajue anna alghina ghairu atin bidhakai aladhkiya au si'atu uquli aluqala, na atambue pia kuwa hata huo utajiri haupatikani kwa uhodari wa yule aliyekuwa hodari.
wala kwa wingi wa akili kwa yule aliyekuwa na akili. Hapana, sio hivyo. Fakam min sahib, na wangapi miongoni mwa watu wana akili za hali ya juu, wana ufahamu uliokuwa mkubwa na elimu iliyokuwa kubwa. Walfaqr yurafiqu, lakini ufakiri haumwachi. Anapokwenda enda nao, anapolala lala nao, anapoamka amka nao. Wa kam min jahilin, na wangapi wajinga wana ujahili kabisa, anaogelea katika utajiri na neema, anapinduka pinduka katika neema na riziki zilizokuwa pana. Inna Allaha hayya liibadi. Kwanza tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametayarisha kwa waja wake asbab rizq wa wasail, ameweka sababu za riziki na njia za kuzitafuta hizi riziki. Kaweka kanuni katika mgongo huu wa ardhi, riziki zitafutwe kwa njia hii, na akamwamrisha mwanadamu an yasaa fi talab rizq, akaamrishwa mwanadamu sasa afanye jitihada na hima na kwenda mbio kuitafuta riziki yake. Tambua kwanza, riziki haimteremkii aliyekuwa mvivu, aliyejiachia akasema nangojea riziki yangu, niko nyumbani nimelala. Haimteremkii riziki, wala si kanuni za ulimwengu huu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata akipata analolipata basi ni katika miujiza na maajabu na kinyume na kanuni. Allah subhanahu wa ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia hii ardhi dhalulan, ni nyepesi ndani yake, ni wepesi kumove, kutembea. Dhalulan famshu fi manakibiha, basi tembeeni mashariki na magharibi na pande zote za ardhi hii. Wakulu min rizqihi, na kuleni miongoni mwa riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilaihi nushur, lakini tambueni kwake yeye ndiyo mtafufuliwa. Hangaikeni katika ardhi hii katika kuitafuta riziki. Hapa imeshindikana, amia hapa, hapa haiwezekani, nenda huku, nenda narudi, natembea, napanda, nashuka, tafuta riziki yako. Allah ameshajalia ardhi hii ni ya kutafuta riziki. Bibi Aisha radhiallahu anha anaelezea asema, kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ummala anfusihim, katika kuelezea walivyoamrishwa masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, wakija siku ya Ijumaa an yaghtasilu, kuwa waoge, ni sunna kuoga. Asema walikuwa masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wenye kufanya kazi kwa mikono yao, kazi zilizokuwa nzito, wakitoka majasho mingi, kwa hiyo ilikuwa harufu yapatikana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wasije msikitini mpaka wakaoge, alafu ndio waje msikitini. Masahaba walikuwa wakifanya kazi wakitafuta riziki zao. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu watafute riziki zao na wachukue kila sababu katika kuzitafuta hizo riziki, na akakataza kuombaomba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la an yahtatiba ahadukum, mmoja wenu kama angetafuta kamba akaenda porini akakusanya kuni akazibeba mgongoni mwake anaenda kuuza apate riziki yake, basi hiyo ni kheri kwake, min an yasala nnas, kuliko akawa shughuli ni kuwaomba watu, fayutiyahu au yamnaa, Watu hawa ikiwa watampa au wakajizuia naye, madhalla, ni udhalili mtu kuomba. Ikiwa mtu atafika steji ya kuomba ni kuwa hana budi tena, lakini wewe ukikutwa tatizo tayari waombaomba, sio sifa ya Muislamu. Nenda porini, tafuta kuni, beba mashaka yote haya na tabu yote hizi, wewe uko katika ubora na fadhila nyingi kuliko yule anayesimama kazi yake kuombaomba tu. Uislamu inatuamrisha tutafute riziki zetu, tupambane, tufanye kazi, sio kuombaomba. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini, akikusudia mkono unaotoa ndio bora zaidi kuliko mkono unaopokea. Inna Allaha tabaraka wa taala amarana, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuzitafute riziki zetu, na ametuamrisha tufanye ibada zetu, lakini kutafuta riziki isiwe ni sababu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ud'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala qad yabsutu rizqa li ba'dhi al-'usa ibtila'an wa istidraj. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakunjua riziki zake kwa baadhi ya wanaomuasi, wale waliokuwa waovu, lakini yote hii ni ibtilaan, ni mtihani kwa wao, wastidrajan, na huku ni kuvutwa kulikokuwa kidogo kidogo. La mahabbata, usidhanie wale waovu wakipewa riziki ni kwa sababu ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ni kwa sababu ya malipo kwao wao, bali ni mtihani kwao wao. Na hata hapa duniani wakiwa na mali zilizokuwa nyingi, fa innahu mal la khaira, ni mali ambayo haina kheri yoyote ndani yake, na ni adhabu wala sio neema. Walakin akthara nnasi la yafqahun, lakini wengi wa watu hawalitambui hili. Watu wa Qarun, Qarun alipewa utajiri uliokuwa mkubwa. Siku moja Qarun fakharaja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Siku moja Qarun alitoka katika kasri lake, jumba lake la kifahari, akiwa na utajiri wake na mapambo na kila aina ya ufahari, akatoka kwa kibri, fi zinati, na mapambo yake kamili na vipando vya kifahari. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, walipomuona wale ambao wao kinachowashughulisha ni maisha ya duniani tu. Kuna watu kila analolifanya lazima iwe na maslahi duniani. Napata nini? Kuna nini? Kalla bal tuhibbuna alajila wa tadharuna alakhirah, wanaipenda sana hii dunia.
Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirah. Wanasema ya Rabbi, tupe katika hii dunia, akhira wanaisahau kabisa. Qala alladhina yuriduna alhayata dunya, walivyomuona Qarun na utajiri wake, hawa watu wanaoing'ang'ania dunia na kuipapatikia dunia wakasema ya laita lana mithla ma utia Qarun, ya laiti na sisi tungepata kama alichopewa Qarun, kalia utajiri ule, na mimi nikapata kama alivyopata yeye. Innahu ladhu hadhin adhim. Qarun ana bahati iliyokuwa kubwa. Qarun kashafanikiwa tayari. Qarun sio mwenzetu tena. Qarun yuko hadhi nyingine. Kwa nini ya laita lana mithla ma utia Qarun? Ya laiti ya Rabbi, na mimi akanipa utajiri kama aliyopewa Qarun. Innahu ladhu hadhin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala sema fakhasafna, tukamdidimiza Qarun katika ardhi. Sasa wale waliotamani alichokipata Qarun wakasema sasa kwa uchungu na mazingatio, wa asbaha alladhina tamannau makanahu bil ams, wakasema sasa wale waliotamani kama na wao wangeupata utajiri kama ule wa Qarun, walivyomuona Qaruni kadidimizwa katika ardhi. Wa kaanna Allah yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdir. Wakasema sasa Allah lakini anakunjua riziki kwa anemtaka miongoni mwa waja wake, na wengine anawataka anawabania riziki zao. Laula amanna Allahu alaina, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala asingetuteremshia neema sisi. Neema gani walioteremshiwa? Ya kuzinduka na kutambua. Lau kama Allah angewapa utajiri na wao wakadidimizwa kama alivyodidimizwa Qarun. Laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, basi Allah na sisi angetudidimiza. Wa kaannahu la yuflihu alkafirun. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha raaita Allah, ukimwona Allah subhanahu wa ta'ala yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi ma yuhib, ukimwona Allah anampa mja yale anayoyapenda katika maisha haya ya dunia, pamoja na kuwa yeye anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fa innama huwa istidraj, tambua huko ni kuwingwa wingwa na kuvutwa kidogo kidogo. Kisha akasoma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aya hii, falamma nasu ma dhukiru bih, pindi waliposahau yale tunaowalingania na kuwakumbushia nayo, tukawaambia hili halal lifanye, hili haram liache, wakayasahau yote, wakawa hawajali tena. Falamma nasu ma dhukiru bih fatahna alaihim abwaba kulli shay, walivyosahau kabisa wakawa hawazinduki tena, hawa hawanufaiki tena na mawaidha, wala hawaathiriki tena na Qur'an, wala hawaathiriki na mawaidha na nasaha zozote. Fatahna alaihim abwaba kulla shay, hapo tukawafungulia mlango wa kila kitu, analolitaka linakuwa, anachokiomba anakipata. Akifungua biashara huku imekuwa, kule imekuwa, hapa imekuwa, kule imenyo, kila kitu akapewa yeye, hana tatizo, hana misukosuko yoyote. Fatahna alaihim abwaba kulla shay hata idha farihu bima utu, mpaka wakafikia steji ya juu ya kibri, wakafurahi kabisa kuwa vile walivyovipata, wakafikia kusema kama alivyosema Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, mwaviona hivi nilivyovipata ni kwa ujanja wangu na umahiri wangu na uhodari wangu na elimu yangu. Akafikia levo ya kibri, akamweka Allah pembeni kwa riziki anayoipata, na akawaona wengine ni wazembe, wengine ni wavivu. Fanya kazi wewe, angalia ufanyi kazi uvivu, ndio maana upate utajiri. Akajionea kaupata kwa sababu amka mapema, fanya kazi mapema. Fatahna alaihim abwaba kulla shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta, mpaka wakafikia kilele cha kibri, wakafurahi, wakajiona mi sina tatizo.
Vipi mambo yangu yote yamenyoka? Hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema akhadhnahum baghta, tukamnyakua huyu ghafla. Na wallahi hapa ndo kwenye ukhatari, mtu akaghafilika akajisahau akayakimbilia maisha ya dunia yumnatan wa yusra, kulia na kushoto, mashariki na magharibi. Akili yake asubuhi ya waza dunia, mchana ya waza dunia, usiku ya waza dunia. Ukiwa huyapati unaoyataka, ikiwa una misukosuko na mitihani, sema alhamdulillah, wallahi ni neema hiyo. Nahofika sana ndugu yangu, ukawa wewe sasa mambo yako yote yako sawa. Ogopa usije ukawa ni miongoni mwa hawa fatahna alaihim abwaba kulla shay, tukawafungulia milango ya kila kitu. Ukifikia stage hiyo huzinduki tena, ukawa wewe sasa wapinduka katika starehe tu. Ukitoka hii unakuja starehe hii, utafanya kila aina ya starehe. Mwisho utakaa kitako utasema, kwani kitu gani sijafanya bado? Utazama katika dimbwi la maisha haya ya dunia ukaghafilika mpaka itafikia sasa akhadhnahum baghta, umelala huamki tena, umetembea umeanguka, mara mauti haya yamekufikia, Allah akaja kukunyakua ghafla. Msihadaike na mnaowaona maisha yao yanyooka na hali ya kuwa na muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukasema fulani, mbona bwana muasi Allah na mambo yake yanyoka? Wallahi yuko kwenye hatari kubwa sana. Na ikiwa wewe wajiona bado una misukosuko na mitihani na wamuasi Allah, na nani ambaye hamuasi Allah? Tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakata tamaa na wewe bado, akuletea mitihani na mabalaa, uzinduke ili urejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ta'iu li rabbih, ama yule mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuitafuta riziki yake katika njia iliyokuwa ya halali, katika kumtii kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuna athari kubwa sana katika kuipata ile riziki, na riziki ile ikawa na baraka nyingi ndani yake. Wa ni'ma almalu salih fi yadi rajuli salih, na ubora ulioje wa mali iliyokuwa nzuri na njema, alafu mali ile ikawepo kwa mtu kwenye mikono ya mtu aliyekuwa mwema. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaidil ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.